Préparé pour kurudisha Israeli, lakini roho ya Mungu wa Roho Mtakatifu tuliipata ili kuunganisha dunia mzima na nani? Na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ule Roho Mtakatifu akaanza, Yesu akaingia jangwani. Alipomaliza vita za jangwani, injili ikaingia. Haleluya! Alafu injili ilipoingia, misio ikaanza. Yesu akamaliza misio ya kupatanisha dunia mzima na Mungu. Alafu ile misio akaachia kanisa. Avant yaye kwenda, iko na wanafunzi, nawaambia, mnajua sasa mutenda kwanza Yerusalemu. Pale Yerusalemu mtachunga nguvu mpya. Amen, amen. Mtachunga nguvu mpya itakapoachia pale mtafanya kazi. Actes des Apôtres chapitre 1 verset 8. Vous recevez une puissance. Le Saint-Esprit, mtapokea nguvu. Roho Mtakatifu atakapowachilia, hapo ndipo mtakuwa washuhuda wangu. Mutaanzia Yerusalemu, munaingia Samaria, munaenda Yudea, mpaka mwisho wa dunia yote. Mwisho wa dunia yote kufanya nini? Kuleta mioyo ya watu wote, kuleta mioyo ya dunia mzima, kuipatanisha na nani? Na Mungu. Amen, amen. Actes chapitre 2. Wakati ile nguvu, ule Roho wa Mungu alipokuja, tukaona directement ile roho ikatumika directement ndani ya wanafunzi. Ile siku Yerusalemu kulikuwa watu wa kila aina, kulikuwa taifa zote za dunia zilikuwa zikikusanyika ile siku. Na ile siku Roho wa Mungu akashuka na akaanza kufanya kazi na kanisa. Na hapo ndipo Petro alipoinuka akaanza kupatanisha, akaanza kuhubiri Injili, akaanza kuhubiri Injili. Actes chapitre 2 verset 39, 40, 41, 42 inasema ya kwamba waliposikia hili habari, waliposikia Injili, waliposikia Injili ya upatanishi, wakachoma mioyo yao. Walipochoma mioyo yao, wakamwambia Petro, tufanyeje sasa? Maana tunasikia habari za mbinguni. Akamwambia, repentez-vous, tubuni ili mpate kusamehewa na mpate kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya! Misio ya Roho Mtakatifu ni kuunganisha dunia mzima, ni kupatanisha dunia mzima na Mungu. C'est ça la mission de l'Église. Alléluia. Ah, Roho Elia, c'était pour Israël. Mais l'esprit de Dieu, l'esprit d'amour, roho ya upendo ilikuwa kwa ajili ya dunia mzima, kwa ajili ya yoyote. Haikuangalia tena Myahudi, haikuangalia tena Myunani, yoyote ambaye atamwamini Yesu directement anapatanishwa na Mungu na anaitwa tena mtoto wa Mungu. C'est l'esprit de Dieu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kanisa ilipewa roho wa Mungu, haiko roho wa kucheza cheza, ni roho wa kupatanisha, ni roho wa kupatanisha, ni roho wa kurudisha kitu kilichopotea, kinairudisha tena ili Mungu apate utukufu. Unajua kazi ya shetani ni kutenganisha. Amen, amen. Kazi kubwa shetani ni kutenganisha watu na Mungu, kutenganisha ndugu na ndugu, kutenganisha kanisa na kanisa, kutenganisha jamaa na jamaa, ili apate kutawala. Haleluya! Ndio maana pour que shetani atawale, alitenganisha kwanza Adamu na Mungu. Mpaka alipomtenganisha akatawala, akasema mimi nakuwa mfalme wa dunia. Juu alitenganisha. Haleluya! Lakini Roho wa Mungu alipokuja, yeye ni kupatanisha wale waliopotea, wale waliopotea anatenganisha. Haiko tena kutenganisha, anarudisha kupatanisha. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Roho wa Mungu tulimpokea, ambaye roho wa matengano, ni roho wa kupatanisha. Amen, amen. Kupatanisha ulimwengu mzima. Unajua wakati Eliya alipopatanisha tu Israeli, akakamata akaenda uwa wanabii wa Baali. Juu wale wanabii wa Baali haikuwa Waisraeli, walikuwa Wasodomi, walitoka kule na miungu yao. Hakukuwa na mission ya kupatanisha ulimwengu mzima, c'était la mission ya Israeli tu, lakini Roho Mtakatifu ni wa ulimwengu mzima, ni wa ulimwengu mzima, dunia yote kurudisha kwa Mungu. Haleluya! C'est ça la mission de l'église. Quel que soit gisi uko, ukuwe mlozi utapatanishwa na Mungu, ukuwe mwizi hatutakutupa, ukuwe gisi ulivyo, ukuje kwa Yesu ili tena kupatanisha na Mungu. Hailombi gisi. Amen, amen. Hailombi haliko na gisi uko, kuja kwa Yesu hata kupatanisha na Mungu tena, la kufanya tena kuwa mwana wa Mungu. Wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, sio kwa damu na nyama, sio kwa matendo ya mwili, lakini ni kwa Roho Mtakatifu. Haleluya! C'est l'esprit de Dieu. Il y a une puissance. Jina la Bwana libarikiwe. Roho ambayo tuko nayo wa upatanishi. Ndio maana tuko na sikitika wakati tunaona Wakristo oni ya kupatanisha wanaanza tenganisha. Tunakupatia alama ya kuuliza, wewe ulipokea roho gani? Eske ni roho wa Mungu ama ni roho wa shetani? Roho wa Mungu ni kwa ajili ya kupatanisha mtu na mtu na mtu na Mungu. C'est ça l'esprit. Amen, amen. Ndio maana Roho Mtakatifu alipokuja akukuja tu juu ya miujiza. Amen, amen. Akutuletea tu nguvu ya miujiza, akuleta tu karama ya miujiza, karama ya utambuzi, akuleta tu karama ya unabii. Alipokuja akatupatia tunda la amani, tunda la upendo, tunda la unyenyekevu, tunda la kuvumilia. Ukipenda kupatanisha mtu utamvumilia. Haleluya. Oh, pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ukipenda kupatanisha mtu na Mungu utamvumilia. Kama ukoona katika mandoa shetani iko na kupatanisha, kulikosa mtu mwenye alikuwa na roho ya Mungu, ndio shetani anapata nafasi anatenganisha. Lakini mtu mwenye kuwa na roho ya Mungu akikuja directement, iko na uwezo, iko na nguvu ya kupatanisha tena watu kwenye kulikuwa fujo, kwenye kulikuwa magomvi, anapoingia analeta amani. Basi iko na tunda ya amani, iko na tunda ya uvumilivu, iko na tunda ya upendo. Amen, amen. Roho Mtakatifu vile kuna Rome chapitre 5 verset 5 anasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni yeye anayepanda, anapokuja kwetu anapanda upendo wa Mungu. Amen, amen. Na upendo wa Mungu ule kujitoa, ukia kurekipere. Oh, haleluya. Anasema tulikuwa hatuna Mungu, tulikuwa hatuna ahadi yoyote, lakini kwa upendo wa Mungu tu leo tunakuwa warithi pamoja na Kristo. Leo tunakuwa na urithi na ahadi pamoja. Amen, amen. Unapoangalia upendo wa Mungu hautabakia jinsi ulivyo. Yesu Mungu alitupenda sana, na ndio maana kama Roho wa Mungu akiingia ndani mwetu anapanda kwanza upendo wa kwanza. Amen, amen. Umwambie mwenzako, wewe uko na roho gani? Mwambie uko na roho gani? Ni roho wa Mungu? Aya. Yo. Amen, amen. Eliya hakukuwa na misia ya kuambatisha, wa kupatanisha dunia yote. Akaua 850 profeti ya watu wa kutoka nje, akaua wengine 450 manabii wa Shehe, akawaua, akamwambia mwewe mtoke kule, mimi nilikuja tu kupatanisha Israeli. Amen, amen. Akawaua. Eliya iko hai, lakini roho wa Mungu alipokuja ile siku kulikuwa watu ya Ethiopia walikuwa pale. Amen, amen. Akusema mwenye mko weusi. Roho wa Mungu haiko wa kuangalia wewe uko Mfulero, hapana. Roho wa Mungu kuangalia wewe uko Mubembe, hapana. Roho wa Mungu asema wewe uko Mkasai, hapana. Sote tumeambatanishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Haiko roho ubaguzi. No, no. Paul, Petro akahubiri na Waethiopia walikuwa pale wakachomea mioyo, Barome walikuwa pale wakasema nono, banani si banani walikuwa pale, Bagreke wale wote walikuwa pale, wote kwa jumla bakabatizwa na kipawa cha Roho Mtakatifu kikaingia, kanisa ikajaa siku moja 3000 personnes. 3,000 ya watu wakaambatishwa na Mungu, wakapatanishwa na Mungu, paske kuna roho ya Mungu ambayo ilishuka. Amen. Iliposhuka premier, deuxième, kazi ya pili, 5000 personnes. Amen. Ikaingia mpaka wa Mafarisayo wale ambao hawakupenda kuamini, Wafarisayo, Wasadukai wakabakia wakasema, hata hivi vye tuko naona ni vya ajabu, hata tufuatilie wapeti jo tunabayua abana elimu abakusomaka. Petro alisomeaka wapi? Huyu Andrea, Yohana, si balikuwa wanashinda shida tu kutanganyika, biko na roho hii, ujasiri na nguvu biko nayo ayaba ni inatoka wapi? No, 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 no. Aseme Mungu anakamataka vitu vidhaifu kile kenye uko na dharau, no, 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 anakijaza nguvu juu ya kuconfondre wale ambao biko najiwazia kama bonyo biko. No, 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 no. Akasema tutabashaka. Bakazania kubashaka ndio kumaliza kazi ya Roho Mtakatifu, kumbe ndio kuendelesha injili dunia mzima. Amen, amen. Bakaanza tu tu tu. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ita Sauli, akasema mimi naingia mwa hii agence, kumbe ndio makila yake na yeye ya kumkamata. Ase munipatie mimi yenyewe ni bashaki juu mimi nilisoma Torati sana, nilikuwa na mwalimu mzuri, najua Torati, bale watu biko kinyume na Mungu, kumbi njo kupeleka injili. Bakaanza vita mu Yerusalemu, ile kumiza vita ye. Bakasambaza attention, kwa kulikuwa 3000 personnes, yote kasambala dunia mzima. Iliposambala, ukisoma Matendo ya Mitume chapitre 8, ukianza chapitre 5, kuna mtu mmoja, kuna mtume mmoja, haikuwa mtume, alikuwa shemasi mkanisa, alichaguliwa. Wakati waliona watu wanakuwa wengi, wakamjia Petro, anamwambia Bwana, sasa watu inakuwa mingi kwa kufanya hii kazi yote inatuzidi. Petro anasema mchagule watu saba wenye kujaa roho ya Mungu. Amen. Wenye kujaa nini? Roho wa Mungu. Pale kukatokea watu wakachagua mtu mmoja ambaye aliitwa Filipo. Amen, amen. Yeah. Filipo yeye alikimbilia Samaria. Ukisoma pale Matendo ya Mitume sura ya 8, Filipo alipoingia Samaria ilikuwa ni hatari. Akaanza kutangaza Injili ni uwezo uletao wokovu kwa yule aaminiye. Akahubiri, miujiza na ishara ikatendeka, Samaria mzima ikapata Injili, watu wakaamini Yesu. Amen, amen. Watu wakaambatishwa na Mungu. Wale Wafarisayo wazania kama ndio bana maliza, ndio bana baua, abatafate. Wewe utazimisha roho wa Mungu uko nayo. Amen, amen. Filipo shemasi akukuwa bishop. Amen. Unaona watu Tanzania puka kufanya kazi mpaka kuwa bishop, mpaka uite evangelist, mpaka uite sijui nani archbishop, evêque. No, no, no. Ile ni mashashi. Lakini Roho Mtakatifu akikuwa ndani wako, haitaangalia uko pastere, haitaangalia wewe uko nani, wewe peke Roho Mtakatifu ataanza kuambatisha watu na Mungu, ataanza kupatanisha watu na watu. Amen, amen. Mtu moya Samaria ameitwa Simon, alikuwa mchawi, magicien. Alipoangalia nguvu iliyo ndani ya Filipo, kisi Roho Mtakatifu iko nasaidia Filipo kuhubiri Injili, watu wanaamini Yesu, naye akasalenda. Amen, amen. Ndio maana huko mlozi hata wewe ndio wanasemaka unageuza jua.
Huyo kama utasalinda tu. Hakuna nguvu iliye juu ya roho ya Mungu. Amen, amen. Hakuna nguvu iliye juu. Ndio maana tanke kanisa iko hapa chini ya jua, hakuna antikristi ambaye atajitokeza, hakuna mchawi ambaye atajitokeza, paske roho ya Mungu iko kudunia. Mchawi gani ambaye atainuka? Shetani gani ambaye atasimama nafasi roho wa Mungu iko natumika? Haleluya! Usikuwe na boga, usikuwe na boga. Bachawi hawatakuweza, barozi hawatakuweza, mapepo haitakuweza, paske kuna nguvu, kuna nguvu ya Mungu, kuna roho ya Mungu ambayo wewe uko nayo, iko juu ya shetani, iko juu ya warozi, iko juu ya kila kitu kudunia. Ndio maana hakuna adui wa shetani kama vile kanisa hapa kudunia. Juu shetani yeye anakuya, anaingia mndoa, anaanza kuchonganisha, anachonganisha. Yesu anamwambia, wewe unachonganisha ndoa, ni ndoa watoto yangu. Roho wa Mungu anakuya, anasema hapana, ashaingia. Roho wa Mungu anaanza unganisha. Amen, amen. Anaanza unganisha. Kisha shetani anajikuta, wapi? Na shetani alipata haya. Alitenganisha Adamu na Mungu. Akawazia kama Mungu atamwacha Adamu akufe vile vile. Amen, amen. Akasema wewe Mungu ni wa hasira si nini? Kumbe Mungu iko na plan B. Alimjua Mungu ni wa hasira, Mungu ni wa mapinisio. Kumbe Mungu aliandaa plan B. Asema malgré ça, plan B yangu ni neema. Neema bado itakuja. Neema bado itakuja ili iniletee dunia mzima kwangu. Yesu akasema, Baba, sikuacha, sikupoteza hata mtu huyu. Ndio maana na wewe hautapotea kwa jina la Yesu Kristo. Uende na utaenda, Roho wa Mungu atakurudisha. Kama ushamwamini Yesu, ulimeza ndoano, wende mubyako, wende busharati, wende utarudia tu. Hatutapoteza hata mtu mmoja. Tutahakikisha Papa Mao, tunaambatisha dunia yote, tunaambatisha Uvira yote, tunapatanisha Uvira yote na nani? Na Mungu. Jipige makofi na vigelegele. C'est ça la mission. Sasa wewe mwenye uko unaleta matengano mkanisa, uko mtoto wa nani? Biblia iko nasema Matthieu chapitre 9, chapitre 5 verset 9, anasema wapatanishi wataitwa wana wa nani? Wapatanishi wataitwa watoto wa nani? Wa Mungu. Sasa wewe mwenye unakuwa unachonganisha, uko mtoto wa nani? Uko na response wewe peke. Roho ya Mungu ndani yetu kanisa, kazi moja, c'est ramener le cœur vers le Père. Alléluia. Ramener le cœur des enfants vers le Père. Ramener le cœur des pères vers les enfants. Acha buchonganishi. Kama unaona tu esprit ya busutwa, roho ya busutwa inaanza kuingiaingia, uanze kuikemea kwa jina la Yesu. Roho ya busutwa toka. Mimi niko mtoto wa Mungu, sitatenganisha watu, mimi nawapatanisha. Roho ya matengano itoke. Wengine mwanamke, roho ya kutoka bunyumba iko tu, mimi natengana na huyu bwana, mimi natoka hapa bunyumba. Acha na vile roho ya shetani ile iko na kutembelea. Shetani anapenda kutenganisha ndoa yako ili ubakie maibobo, ili ukose msimamo na siku moja usimuone Mungu. Lakini Roho Mtakatifu akikuwa ndani mwako utavumilia, utatafuta amani. Ndio vile kunasema tafuteni amani kwa bidii. Kama utafuteni amani, hakuna matamona nani? Haleluya. Tafuteni amani kwa bidii. Bila hiyo hakuna mtu atakayemwona